Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hivyo unayafahamu maajabu ya makeup wewe. Makeup inaweza kumbadilisha Njoki akawa cute love wa Instagram. Inaweza kumbadilisha Njeri au Muthoni au Wanjiku akawa Baby Jojo wa Instagram. Inaweza kumbadilisha, tukienda kule nchini Uganda kuna majina kama Ndembe, Miremba, Namazi, Namono, Nasiche, Natukunda na majina mengine kadha wa kadha. Utashangaa mtu anabadilika kutoka kwenye Natukunda anaenda kwenye Cute Love wa Instagram. Tukienda kule nchini Rwanda sasa, kuna majina yao wanaitwa Iragena, Iribagiza, Isaro, Ingabire. Lakini akishapaka makeup, akiwa hajapaka makeup anakuwa Irigabiza, lakini akipaka makeup anakuwa Cute Mena wa Instagram. So makeup bana ina maajabu yake, nisikudanganye. Kwa wale wanaume wenzangu, unapokwenda kuoa hakikisha unamwambia kwanza mdada anawe usoni awe plain pa, usije ukachezewa karata fulani ambayo wewe ukashindwa kuielewa ukajikuta unaoa kitu ambacho kisichokuwa na macho wala mkia. Wewe ulitaka kumuoa let's say Baby Jojo, unajikuta unamuoa Achieng au Akinyi au Adhiambo. So inabidi uchekeche kidogo akili. Ukitaka kuoa mwambie mdada bana, hebu futa hapo usoni. Usije ukawa unataka kumuoa Lady Jaydee alafu ukajikuta unamuoa Judith Wambura Mbibo. So mwambie hebu futa hapo usoni alafu ubaki plain nione, je, uko natural au we mpaka upake makeup ndo kidogo unakuwa na afadhali. Kuna wadada wakipaka makeup lazima utamuona da, aisee, mbona huyu anamzidi hata Rihanna uzuri. Kumbe ni nguvu au ni maajabu ya makeup. Leo hii bana, nataka tuwatazame mastaa wetu wa kike ambao ni maarufu hapa East Africa, lakini mara nyingi sana waga wanapenda kupaka makeup. Je, wakiwa hawana makeup usoni kwao wanakuwaje kuwaje? Wengine bana wana uzuri ule wa natural, lakini kuna wengine bila makeup anakuwa kama zombie, unaweza kumkimbia. Na kama ukitaka kugundua hili, hebu pitia Instagram page ya kila mrembo ambaye hapa East Africa unaona anavuma, utakuta picha nyingi au posti nyingi amejiposti akiwa amepaka makeup. Wengi wao hawajiamini, hawaamini kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa, lazima wajipige msasa kidogo. Wakitoka hapo basi, we mdada ambaye uko mtaani unaona da, mwenzangu mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Kumbe ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya makeup. Huenda we pia ukipata makeup hiyo, na wewe pia unaweza ukawaka waka waka waka. Bila kupoteza muda tuanze na Lina Sanga. Lina Sanga bana, picha zake za kawaida ukiziona katika ukurasa wake wa Instagram, kwa wewe mdada ambaye uko mtaani right now, unaweza kukimbia na wewe ukanunua yale makopo ya cream ukaanza kujicream. Kumbe Lina Sanga bana ni mweusi kabisa. Unajua Lina ni mweusi, lakini picha anavyopiga akienda kuzipitisha pitisha kwenye hizo mnaziita filters na makeup akiwa amepaka, basi unamuona I say, mbona ni kama Priyanka Chopra, kumbe ni kama Adhiambo wa kule nchini Kenya. So ukimuona akiwa hana makeup alafu akiwa hajaweka filters zile katika picha zake, unaona kabisa ni kawaida. Hiyo video unayoiona hapo ni video inamuonyesha Lina Sanga akiwa hana makeup, lakini kidogo naona inamngarisha ngarisha, yani hapo imemngarisha ngarisha. Ila Lina ni mzuri, sijasema kwa ubaya, Lina ni mzuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, ana weusi wake fulani hivi, sema zile ni filters tu. So we mdada ambaye unamuona Lina unahisi ni mweupe, usije ukadhani ni mweupe. No, hiyo picha unaiona upande huu ni ya makeup, lakini video ni video ambayo hajapaka makeup, ni video ambayo yuko natural. As you can see ni mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, ana weusi wake fulani hivi. Lakini kuna wadada wanajichubua baada ya kuona picha ambazo zimepigwa mafilters na makeup za Lina Sanga. We acha kujichubua. Mwingine ni Wema Isaac Sepetu. Watu wengi hupenda kumuita Madam Sepenga. Madam bana ana uzuri wake asilia, japo picha nyingi ukizitafuta kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta amepaka makeup, lakini yeye pia haogopi kujionyesha au kuja hadharani akiwa hajapaka makeup. Kama unavyoona, hii ni moja kati ya picha ambayo alishawahi kupiga akiwa hana makeup. Na unaweza kuona amenyoa dongo lake pale vizuri kabisa, lakini bado still ni mzuri. Mwenyezi Mungu kamjaalia. Eh bana, piga kelele moja kwa Wema. Anayefuata ni Zari the Boss Lady.
Zari kama unavyomuona ni mzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Anatokea kule nchini Uganda, ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia mkubwa right now wa huko Afrika Kusini. Zari akiwa hajapaka makeup unaweza kumuita Miremba, unaweza kumuita Namono, unaweza kumuita Nasiche, lakini akipaka makeup anageuka na kuwa Zari the Boss Lady. Ila ana uzuri wake mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, hata akiwa hajapaka makeup sio mbaya sana, japo kitu ambacho kinatustaajabisha watu wengi ni pale ambapo utaenda katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram na kukuta picha zote zile, 90% ni picha ambazo amejipaka makeup, lakini picha ambazo yuko natural ni chache sana. Lakini Zari pia sio mtu ambaye anapenda kujificha ficha sana. Mara nyingi tumekuwa tukimuona akija public akiwa hajapaka makeup na still bado anaonekana mzuri. Mwenyezi Mungu kamjalia na uzuri wake natural kabisa, japo sio sana lakini mzuri. Anayefuata ni Hamisa Mobetto. Hamisa bana, ukitafuta picha zake ambazo hajapaka makeup kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, hasa katika ukurasa wake wa Instagram, nimejaribu kutafuta mwanzo mpaka mwisho, nimekosa. Nimepata picha moja tu, lakini nayo nimeona kama filters zimekuwa nyingi sana. Lakini Hamisa ni mzuri. I don't know kwa nini hapendi kuja public akiwa ana makeup, atuonyeshe pia uzuri wake asilia, asije kumdanganya binti ambaye yuko kule ndani ndani Mbeya kule Mnyakyusa, akaanza kujichubua au akaanza kufanya vitu ambavyo anahisi vitamfanya fanane na Hamisa. Kumbe Hamisa na uzuri wake tu kawaida, ukimuona hivi akiwa hajapaka makeup anakuwa kawaida kawaida fulani hivi. So it's better aje public kidogo tumuone akiwa hajajipaka makeup, lakini mimi nishawahi kumuona akiwa hajajipaka makeup, ni mzuri tena mzuri kweli kweli. So huyu ni Hamisa Mobetto akiwa hajajipaka makeup, and this one ni akiwa ameshapiga vitu vyake. Akishapiga vitu vyake unaweza kumkimbia ndugu yangu. Hiyo picha kidogo ni ya kitambo, tumeitafuta. Anakuwaje akiwa hajapaka makeup, na akipaka makeup anabadilika na kuwa nani? Mwingine ni Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Lulu ni mrembo ambaye au ni star ambaye waogopi kuja public na kujionyesha akiwa hajajipaka makeup. As you can see ni mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Unaweza kumuona hapo kachunusi vya kuhesabu, sio kama vya Middlesimba, ni vya kuhesabu kama moja kama moja. Lakini mzuri hata akiwa hajajipaka makeup, na yeye haogopi kuja public na kuonyesha uzuri wake bila hata ya kuwa na makeup kama unavyomuona au nyie mnajaji vipi hapo? Mwingine ni Tanasha Donna Oketch au the kutoka nchini Kenya. Pia naye ni mzuri even akiwa hajapaka makeup. Ana ngozi nzuri, hana vichunusi chunusi kama vya Middlesimba, hana nini, hana nini. Mwenyezi Mungu kamjalia pia naye kama unavyomuona ni mweupe, rangi yake ni nyeupe kabisa, hajajichubua, ni asili yake. So Tanasha pia naye akiwa hajajipaka makeup, akiwa amepaka makeup at least ni mzuri, sio kama wasanii wengine ambao kuna wasanii hawathubutu hata kuvujisha picha ambayo hajajipaka makeup, hawezi kabisa. Lakini Tanasha mara nyingi tumekuwa tukimuona akija public akiwa natural, hajajipaka makeup, lakini still anaonekana mzuri na mtu lazima utamtamani. Mwingine ni Tunda. Huyu mtoto ni wa moto, yani wa moto akiwa amepaka makeup, akiwa hajajipaka makeup ni wa moto pia. Yani yeye kwa upande wote wote kama unavyoona hajajipaka makeup, lakini hapa amejipaka makeup, lakini still ana muonekano mzuri na ni wa moto kweli kweli. So Tunda naweza kusema ni miongoni mwa wasichana wachache ambao wamejaliwa ule uzuri asilia. Yeye haogopi kuja public akiwa natural, akiwa amejipaka makeup ndo anazidi kunoga kama unavyomuona uzuri hapo, unatazama we mwenyewe kwa macho yako. Huyu anaitwa Tunda kutoka nchini Tanzania. Mwingine ni Jokate Mwegelo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, inabidi tuweke neno la mheshimiwa. Pia naye ni moja kati ya warembo wachache mastaa kutoka hapa hapa East Africa ambao huwa hawaogopi kuja public wakiwa wana makeup na kuonyesha urembo wao asilia. Kama unavyomuona huku ni hajapaka makeup, lakini huku akiwa ameshapiga vitu vyake. Huku akiwa amepiga vitu vyake ananoga zaidi, lakini hata huku pia kwenye urembo wake asilia still anaonekana mzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia kama unavyoona. Mwenye macho ambiwi tazama.
Mwingine ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ana rangi fulani nyeusi, lakini yeye hata asipopaka makeup still bado ni mzuri, na akipiga makeup anapiga makeup yake ile inamng'arisha fulani, ile weusi wake unang'ang'aa fulani hivi, lakini still bado ni mzuri kama unavyomuona. Huku hajapaka makeup, lakini huku amepaka makeup, lakini still anaonekana vizuri na muonekano wake ni mzuri kabisa. Mwingine ni Auntie Ezekiel, Mrs. Mose Iyobo. Yeye hata akiwa hajapaka makeup ni vile vile, lakini akipaka makeup anazidi kunoga zaidi. So ni moja kati ya warembo ambao kidogo wamejaliwa ule uzuri asilia. Auntie Ezekiel ni mrembo kweli kweli, hajawahi kujichubua hata siku moja. Mimi tangu namuona Auntie Ezekiel zamani kabisa, namuona yuko hivyo hivyo na weusi wake. Ni star lakini hajawa na tamaa za kuchubua ngozi yake. So ni mzuri na uzuri wake ni wa asilia kabisa. Mwingine ni Wolper Stylish kutoka huko Moshi nchini Tanzania, na pia ni mrembo, lakini mara nyingi waga anajitokeza akiwa amepaka makeup. I don't know anaogopa nini. Mara chache sana utamshuhudia akiwa hajajipaka makeup. Kwa sasa kwenye video ambazo kidogo anatiatia filters, ananoga na vitu kama hivyo, hajapaka makeup akiwa amepaka makeup. Mtazame hapa. Ebane, nadhani umewaona mastaa wetu wakiwa wamepaka makeup na wakiwa hawajajipaka makeup wanakuwaje kuwaje. Jina langu naitwa Middlesimba. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Bye bye till the next time.